والذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. تابع اللهم بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله الطيبين الطاهرين والحمد لله رب العالمين.
Naam. Inayofuata ni mada yetu ya kwanza ambayo itasomwa na Shehe Jafar Juma. Mada yenyewe ni kuwasema vibaya masahaba na wake za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يا من دلع لسان الصباح بنطق تبلج، وسرح قطعة الليل المظلم بغياهب تلجلج، وأتقن صنع الفلك الدوار في مقادير تبرجه، وشعشع ضياء الشمس بنور تأجج. ثم الصلاة والسلام على البشير النذير والسراج المنير الطهر طاهر العلم الظاهر وحبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Katika muhadhara huu, mada ambayo tutakayoizungumzia katika siku ya leo ni uwajibu wa kuwapenda masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama na wake za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ndugu zangu, sisi ni Shia, sisi ni madhhabu ya Ahlul Bait alayhim ssalam. Katika propaganda ambazo watu wanazozisambaza ni kwamba Mashia wanatukana masahaba, Mashia wanawalani masahaba, Mashia wanawatukana wake za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Hiyo hapo kwenye kibegi changu.
Kwa hiyo tumekuja hapa kwa lengo ya kusafisha hizi propaganda dhidi ya Ushia. Ndugu zangu, kabla sijaendelea, kila Muislamu ni lazima ajifunze kunako Uislamu wake, ni lazima aujue Uislamu wake. Ni wajibu kwa kila Muislamu kuufahamu na kuyatambua adharuriyati din, mambo ambayo ni lazima katika Uislamu wake. Leo hii ukiangalia utakuta Waislamu wengi hata kuoga josho la janaba hawajui. Wakina mama na wakina dada hata kuoga josho la hedhi wanapomaliza ada zao hawajui. Kwa nini? Kwa sababu Waislamu hawataki kuusoma Uislamu wao. Watu wanaishi kimazoea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameishusha Qur'ani nzima ikiwa yaeleza mafunzo ya Waislamu, yawaeleza Waislamu namna gani waishi. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna kila sababu ya Waislamu kuusoma Uislamu wao, kuujua Uislamu wao.
Leo hii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama amewafundisha Waislamu hata namna ya kuingia choni. Bwana Mtume amewafundisha Waislamu namna ya kuingia choni kwa Muislamu. Leo hii Waislamu wanaingia choni hawajui waingie vipi. Bwana Mtume amefundisha Muislamu namna ya kuingia choni. Muislamu anapoingia choni, Uislamu unamtaka atangulize mguu wa kushoto na anapotoka choni atoke kwa mguu wa kulia. Leo hii bado Waislamu hawajui hata namna ya kuingia choni. Muislamu akitakikana aingie vipi? Ndugu zangu Waislamu, moja ya kashfa ambazo mashia wanazozipewa, moja ya propaganda ambazo wanatuhumiwa nazo ni kwamba mashia wanatokana masahaba. Je, ni kweli mashia watokana masahaba? Na jambo lingine, wanaambiwa mashia wana Qur'ani yao. Je, ni kweli mashia wana Qur'ani yao? Jambo lingine tena, mashia wanatuhumiwa na kuambiwa kwamba wanaruhusu wanawake kuendewa kinyume na maumbile. Eti mashia wanaruhusu hivyo. Leo hii tumekuja na Qur'ani za mashia wanaosema kwamba mashia wana Qur'ani yao. Tumekuja na mashaf, tumekuja na vitabu, tutavigawa bure. Qur'ani tutavigawa bure. Juzuu hizi hapa tumekuja nazo, tutazigawa bure ili watu watizame waone, je, hii Qur'ani waliokuwa nayo mashia hapa yatofautiana na Qur'ani walizokuwa nazo Waislamu wengine katika manyumbani kwao? Sasa hapa tutagawa juzu bure, tutagawa Qur'ani bure, na tumekuja na vitabu namna ya kuswali, tumekuja na vitabu vya Kiswahili vinavyoelezea namna ya kuoga josho la janaba, namna ya kuchukua udhu. Leo hii Waislamu wameghafilika na Uislamu wao. Sasa sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kuelezea baadhi ya mambo muhimu katika Uislamu wetu. Tukija katika nukta ya kwanza, je, mashia wana Qur'ani yao? Kwa sababu moja ya propaganda ni kwamba mashia wana Qur'ani yao. Je, ni kweli mashia wana Qur'ani yao? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikoshasema ndani ya Qur'an, Bismillahir Rahmanir Rahim, la in ijtama'at al-insu wal jinnu, lau kama majini na wanadamu wataungana, watajikusanya tena wawe ni wajuzi, ala an ya'tu bimithli hadha alquran, ili walete mfano wa hii Qur'ani. Majini na wanadamu wakusanyike walete mfano wa hii Qur'ani. Mwenyezi Mungu anakataa, anasema hawatoweza. Mungu anasema wanadamu na majini wajikusanye wao kwa wao walete mfano wa hii Qur'ani. Mungu anatuambia hawatoweza kuleta mfano wao, mfano wa hii Qur'ani hawatoweza kuileta. Mungu anakataa, wanadamu na majini hawatoweza kuleta mfano. Sikwambii Qur'ani, la, mfano wa hii Qur'ani hawatoweza kuleta mfano wake. Leo hii iweje mashia waweze kuleta Qur'ani yao? Mungu anasema wanadamu na majini hata waungane walete mfano wa hii Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema hawatoweza kuleta mfano wake. Sasa kuna baadhi ya watu wanasema kwamba mashia wana Qur'ani yao. Sasa je, tumwamini Mungu au tuwaamini wao? Mungu ndani ya Qur'ani anasema hawatoweza kuleta, la in ijtama'at al-insu wal-jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi, majini na wanadamu hata wajikusanye walete mfano wa hii Qur'ani, Mungu anasema hawatoweza kuleta mfano wake.
Leo hii kuna watu wanasema Mashia wana Qur'ani yao. Je, tumwamini Mungu au tuwaamini wao? Kwa sababu moja ya imani zetu sisi Waislamu ni kuamini hii Qur'ani haikuongezwa na wala haikupunguzwa kutokea kwa zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam mpaka zama zetu hizi. Na Mungu anasema hawatoweza majini na watu hata waungane, hawatoweza kuleta mfano wa hii Qur'ani. Iweje leo hii mashia waweze? Iweje leo hii mashia waweze? Mungu anasema hawawezi, lakini kuna baadhi ya watu wanasema mashia wana Qur'ani yao. Je, tumwamini Mungu au tuwaamini wao? Kwa hiyo ndugu zangu, mashia hawana Qur'ani nyingine, hizo ni propaganda. Na tena wanasema mashia wana Qur'ani yao ipo Iraki, Karbala, pangoni. Hizi ni propaganda ndugu zangu. Waislamu inawapasa wausome Uislamu wao. Mungu anasema wanadamu na majini hata waungane hawatoweza kuleta mfano wa hii Qur'ani. Leo hii iweje mashia waweze? Je, tuwaamini hao au tumwamini Mungu? Ndugu zangu Waislamu wasome Uislamu wao, waache chuki, wasome Uislamu wao. Kwa hiyo ndugu zangu, mashia hawana Qur'ani nyingine. Qur'ani hii ni Qur'ani ya Waislamu wote, wala mashia hawana Qur'ani nyingine. Mkimsikia mtu anasema hivyo, ujue hizo ni chuki zake binafsi na ni propaganda. Pili, wanasema kwamba mashia wanatukana masahaba. Mashia wanatukana masahaba. Je, ni kweli mashia wanatukana masahaba? Je, ni kweli mashia wanamtukana Ummul Mu'minina Aisha? Ni kweli? Ndugu zangu Waislamu, tunataka kusafisha na kueleza Waislamu kusoma Uislamu wao. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipotimilizwa, aliposhukiwa na Jibril, aliambiwa iqra, soma. Umma huu ni ummatun iqra, umma huu ni umma wa kusoma. Waislamu wasome Uislamu wao vizuri. Mashia ndugu zangu hawawatukani masahaba. Mashia wanaeleza historia ya masahaba. Hakuna mshia yeyote ambaye anayetokana masahaba. Hakuna mshia yeyote ambaye anamtukana Ummul Mu'minin Aisha. Mashia wanaeleza historia ya masahaba. Kuna sahaba mmoja anaitwa Thalaba. Kuna sahaba mmoja anaitwa Thalab. Huyu Thalab alikuwa ni sahaba ambaye ni maskini. Siku moja anamwambia Bwana Mtume, ya Rasulullah, Bwana Mtume, naomba uniombee kwa Mwenyezi Mungu anijalie riziki, anijalie mali. Siku ya kwanza Bwana Mtume akamkatalia kumwombea kwa Mungu. Yule sahaba siku ya pili akamwambia tena Bwana Mtume, ya Rasulullah, Bwana Mtume, naomba uniombee kwa Mungu anijalie mali. Bwana Mtume akawa amemkatalia. Mara ya tatu yule sahaba anamlazimisha Bwana Mtume, yule sahaba akawa amekubali, Bwana Mtume akawa amekubali kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu amjalie mali yule sahaba Thalaba. Bwana Mtume dua yake yajibiwa, akamwombea dua yule sahaba. Yule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia mali yule sahaba Thalaba, akamjalia ngamia, mbuzi na kondoo. Yule sahaba alikuwa anashiriki swala tano.
Umerudi, umerudi, umerudi.
Na tuko na kisa cha huyu sahaba mtukufu, cha huyu sahaba ambaye anaitwa Thalaba Aliyemuomba Bwana Mtume amwombee dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amjalie mali. Bwana Mtume akawa amemwombea yule sahaba, Mwenyezi Mungu na kweli akampa mali, akampa ngamia, akampa mbuzi. Siku moja yule sahaba, Bwana Mtume anawaagiza masahaba waende kuchukua zaka kwa yule sahaba. Yule sahaba anawajibu wale masahaba, hivi Muhammad amewekeza chochote katika mali zangu hizi? Akawa ndiyo sahaba wa kwanza kukataa kutoa zaka. Sasa Mashia wakielezea historia kama hizi, wanaambiwa kwamba Mashia wanatukana masahaba. Mashia hawatukani masahaba, Mashia wanaelezea historia ya masahaba. Leo hii ndugu zangu, je, Waislamu wanajua waliomzika Bwana Mtume ni watu wangapi? Bwana Mtume alikufa. Je, Bwana Mtume alizikwa vipi? Je, Waislamu wanajua? Sote tunajua siku aliyozaliwa Bwana Mtume ni lini, lakini Waislamu tunajua siku aliyofariki Bwana Mtume? Leo hii Waislamu wamefichwa, wamefichwa. Hata siku aliyofariki Bwana Mtume leo hii Waislamu hawajui. Kwa nini Waislamu wanafichwa siku ya kufariki Bwana Mtume? Sote tunajua Bwana Mtume alizaliwa lini. Je, tunajua siku aliyofariki Bwana Mtume? Sasa ndugu zangu, Mashia hawatukani masahaba. Mashia wanayekosa lao kubwa ni kuelezea historia ya masahaba. Kuna masahaba ambao walikimbia vitani, kuna masahaba waliokimbia vitani. Sasa Mashia wakielezea historia kama hivyo, wanaambiwa Mashia watukana masahaba. Kuna masahaba ambao walimwambia Bwana Mtume hafanyi uadilifu katika kugawa ngawira. Mashia wakielezea hivyo historia, wanaambiwa Mashia watukana masahaba. Hakuna mahala popote Mashia wanapowatukana masahaba. Angalia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an katika Suratul An'am aya ya 108, Mungu anakataza Waislamu kutukana. Mwenyezi Mungu anasema bismillahir rahmanir rahim, wala tasubbu alladhina yad'una min duni llah fayasubbu allaha adwan bighairi ilmin. Mungu anakataza, anawakataza Waislamu, wala tasubbu alladhina yad'una min duni llah, wala msiwatukane wale ambao wanaoabudia masanamu, hata wasiokuwa Waislamu, watu ambao wanaabudia masanamu. Mungu anatukataza sisi Waislamu kuwatukana wale watu. Fayasubu llaha bighairi ilmin, hawa watu tukiwatukania miungu yao watakuja kumtukana Mungu wetu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawakataza Waislamu kuwatukana wale ambao wanaabudia masanamu. Sasa iweje Mashia wamepata ujasiri kutoka wapi waweze kuwatukana masahaba wa Bwana Mtume, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu anakataza, anawakataza Waislamu kuwatukana hata wale watu ambao wenye kuabudia masanamu? Mungu anawakataza Waislamu kuwatukana wale watu ambao wanaabudia masanamu. Wala tasubbu alladhina yad'una min duni llah, katika Surati Al-An'am aya ya 108. Mungu anawakataza Waislamu kuwatukana wasiokuwa Waislamu. Iweje leo hii Mashia waweze kuwatukana masahaba? Kwa hiyo hizi, ndugu zangu, ni propaganda. Waislamu inabidi waamke katika kusoma Uislamu wao. Mashia hawatukani masahaba. Kilichopo hapa ni Waislamu kuusoma Uislamu wao. Kwa hiyo mkisikia watu wanasema oh, Mashia wanatukana masahaba, mjue hizo ni propaganda, hazina mashiko yoyote. Nukta ya tatu, kuna watu ambao wanawatuhumu Mashia Kwamba wanaruhusu wanawake waendewe kinyume na maumbile. Wanasema mashia wanaruhusu hivyo. Ndugu zangu, hizi ni propaganda, huu ni uchafu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama na maimamu na viongozi wakubwa wa kishia wanakataza swala hilo. Katika kitabu cha mashia kinaitwa Al-Lum'a Ad-Damishqi, mwenye kitabu hiki anasema, ananukuu hadithi ya mmoja ya viongozi wa mashia, Imamu Jaafar Sadiq alayhi salam. Anasema ya kwamba Imamu Jaafar Sadiq alayhi salam anasema mahashu nisai haramun, kuwaendea wanawake kinyume na maumbile ni haramu. Huyu ni imamu wa kishia anasema hivyo. Sasa wanapokuja watu na kusema kwamba mashia wanaruhusu, sijui wanatoa wapi. Kwa hiyo Waislamu ni lazima wasome Uislamu wao. Ndugu zangu, kulingana na muda ni kuna wenzangu hapa pia, kuna mada mbalimbali zipo hapa za kuzungumza. Insha Allah tutagawa vitabu hapa, tuna vitabu, tuna Qur'ani. Wale ambao hawaamini, wale ambao wanaelezwa tofauti kwamba mashia wana Qur'ani yao, tutagawa Qur'ani hapa, waje kuangalia kweli hii Qur'ani iliyoko hapa inatofautiana na Qur'ani zingine, waje kuangalia hapa. Mashia wanatokana masahaba, kuna vitabu tumekuja navyo hapa, mje kusoma vitabu vya mashia hivi hapa uangalie, je, ni kweli mashia humu ndani wanatukana masahaba? Mashia wanamtukana Ummul Mu'minin Aisha. Vitabu hivi hapa tumekuja navyo, njoni mchukue muone ndani ya vitabu vyao hivi vya mashia, kweli Ummul Mu'minin Aisha anatukanwa kweli? Ndugu zangu, namalizia na hadithi moja. Kitabu hiki ni kitabu kinaitwa Ad-Durr Al-Manthur fi Tafsir bil Ma'thur li Jalaluddin Abdurrahman bin Abi Bakr As-Suyuti. Hiki kitabu ni cha Ahlusunna wal Jamaa, kitabu kikubwa sana, kinaelezea ndani yake dhehebu la Shia ndani ya hiki kitabu, na anayebisha tutamuonyesha dhehebu la Shia laelezwa katika hiki kitabu kikubwa Ad-Durr Al-Manthur fi Tafsir bil Ma'thur li Jalaluddin Abdurrahman bin Abi Bakr As-Suyuti. Dhehebu la Shia sio dhehebu ambalo limekuja jana na leo, hapana, ni dhehebu ambalo mwanzilishi wake ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Haya, angalia katika Suratul Bayyina, wenye Qur'ani wanaweza kaangalia hapo katika Suratul Bayyina. Suratul Bayyina katika tafsiri hii Ad-Durr Al-Manthur anaeleza katika Suratul Al-Bayyina. Haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema Bismillahir Rahmanir Rahim, innal ladhina amanu, hakika ya wale ambao walioamini, wa amilu salihati, na wakatenda mema, ulaika hum khairul bariya, hao ndio viumbe bora. Mwenye tafsiri hii Ad-Durr Al-Manthur ananukuu riwaya, anasema hivi: an Jabir bin Abdillahi, kutoka kwa Jabir bin Abdillahi qala, huyu sahaba wa Bwana Mtume alisema. Jabir alisema nini? Anasema hivi: kunna inda nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama, tulikuwa mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Fa aqbala Aliyun, ghafla Ali bin Abi Talib akawa anakuja. Jabir anasema tulikuwa kwa Bwana Mtume, ghafla Ali bin Abi Talib akawa anakuja. Haya, faqala an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Bwana Mtume akasema kuambia masahaba zake, awaambia nini? Sikiliza, walladhi nafsi biyadihi, Ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo katika mamlaka yake. Haya, Bwana Mtume anasema nini baada ya kiapo? Bwana Mtume anasema nini? Anasema hivi, inna hadha, hakika huyu Ali anayekuja, wa shi'atahu, na mashia zake na watakaomfuata huyu Ali. Bwana Mtume anasema lahumul faizuna yauma alqiyama, hawa pia ni katika watu ambao watakaofaulu siku ya Kiyama. Kitabu hiki ni kitabu cha Ahli Sunna wal Jamaa, ni kitabu kinaitwa Ad-Durr al-Manthur fi Tafsir bil Ma'thur, Jalaluddin Abdurrahman bin Abi Bakari As-Suyuti. Anawaeleza mashia ndani ya Qur'an, anawaeleza mashia katika kitabu hiki. Kwa hiyo ndugu zangu, dhehebu ya Shia ni dhehebu ambalo lilikuwepo katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kinachobakia tu ni Waislamu kusoma Uislamu wao. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ahsantum Sheikh Jafar Juma kwa yale ambayo umeyafikisha. Mwenyezi Mungu akuzidishie elimu insha Allah. Kuna maneno ya mshairi anasema, alilmu maarifatul insaniya faman la ilma la hayata lahu. Alilmu maarifatul islam, elimu ndio uhai wa dini na ndio maarifa ya mumin. Ikiwa huna elimu basi huna uhai. Kwa hiyo tunatakiwa tukasome, tusomeni jamani, tuache propaganda. Huu ni muda wa kusoma, sio muda wa kulumbana. Muda tulionao ni muda wa kusoma, sio muda wa kulumbana. Tusomeni na tusomesheni. Mada ya pili inshallah, nitamsimamisha Sheikh Salim Maulid atusomee mada ya kukusanya sala mbili. Mashia wakiswali sala ya adhuhuri, baada ya kumaliza adhuhuri wanaswali na alasiri. Kwa nini? Shekhe yupo atatoa ufafanuzi zaidi. Assalamu alaikum. Sheikh, karibu.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. واللعن الدائم على أعدائهم من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehma zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na kizazi chake kitaharifu na masahaba wake waliomfuata kwa wema. Ndugu zangu Waislamu, mada nitakayotaka kuizungumzia katika hizi dakika chache ni kuhusiana na ibada takatifu, ibada ya swala. Kwanza tutambue wazi, ibada ya swala ni katika ibada ambazo zinakwenda sambamba na muda mahsusi. Ibada ya swala ni ibada ambayo inatulazimu kuweza kuchunga muda. Hatutakiwi kuweza kupitisha muda wa swala kwa kufanya majukumu yetu binafsi bila ya kuangalia nyakati, bila ya kuangalia muda sahihi wa swala. Qur'an tukufu inatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim wa aqimis salah inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, ni kwamba dumisha au simamisha swala, kwani swala imekuwa kwa waumini ni yenye muda maalum uliopangwa. Kwa hiyo ni kwamba ni wajibu kwa kila Muislamu kuzingatia hizi nyakati za swala, ni kutekeleza swala katika muda wake, na wala tusizembee katika suala zima la utekelezaji wa ibada, hususan ibada hii ya swala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, qurratu aini fi sala, kitulizo cha macho yangu ni ndani ya swala. Utulivu wa macho yangu, utulivu wa nafsi yangu, vyote hivi vipo katika ibada ya swala. Tunaelezwa kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa amekaa na masahaba zake, wanazungumza mambo mbalimbali, lakini unapoingia tu muda wa swala, basi Bwana Mtume ni moja kwa moja anakatisha mazungumzo na kuelekea katika ibada ya swala. Hii ni kuonyesha jinsi gani kwamba swala ilivyokuwa ina umuhimu katika kujali muda. Lakini leo hii Waislamu tumekuwa katika kutekeleza muda, kutekeleza swala ndani ya muda kwetu imekuwa ni mtihani, kiasi kwamba kutekeleza swala katika ule muda wake mahsusi limekuwa ni jambo la mtihani. Tunaona kwamba mwingine anakuja kuiswali swala ikiwa ni kadhaa, muda wake ushaisha, lakini ukiuliza kwamba sababu ni nini iliyokupelekea mpaka uswali kadhaa, mtu atakujibu kwamba alikuwa na kazi zake binafsi na wala hakuchunga ule muda wa swala. Bwana Mtume pia anatuambia as-salatu mi'rajul mu'min, swala ndiyo kitu kinachompandisha daraja mu'min mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swala ndiyo ngazi inayokupandisha kutoka katika daraja moja kwenda kwenye daraja nyingine, na swala ndiyo inamtofautisha kati ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Swala ndiyo inamtofautisha mtu ambaye ni mnafiki na mtu ambaye ni mu'min. Lakini Waislamu wengi sasa hivi tumekuwa katika utekelezaji wa ibada hii ya swala imekuwa ni mtihani. Hata tukiangalia katika misikiti yetu, misikiti haijai, na hali ya kuwa Waislamu ni wengi mno, lakini misikiti yetu haijai. Inafika mahala kwamba hata kuipata safu moja unakuwa ni mtihani. Safu moja tu ile kujaza unakuwa ni mtihani. Sasa najiuliza kwamba Waislamu wote wako wapi mpaka misikiti imekuwa ni mitupu, hakuna watu wanaofanya ibada ya swala. Na hawa ambao watakaokuja kuja kufanya ibada hawaji katika muda muwafaka, hawaji katika muda mahsus. Hili ni tatizo ndugu zangu Waislamu, lazima twende na muda, kwa sababu ibada ya swala imewekwa kwa nyakati zake mahsusi, na lazima twende kwa mujibu wa hizo nyakati, ndipo tutapata ubora wa zile swala zetu. Swala zetu tutazifanya kuwa ni zenye thamani endapo kama tutachunga muda. Sasa basi, Bwana Mtume akatuambia tena katika hadithi nyingine, wassalatu qurbanu kulli taqiyin, swala ndiyo kafara ya kila mtu mcha Mungu. Swala ndiyo kafara ya kila mtu ambaye ni mcha Mungu, kwa sababu unapofanya ibada ndani ya muda Katika nyakati sahihi, ile inakuwa ni kafara ya kufutiwa zile dhambi zako ulizozitenda katikati ya hizi swala mbili ambazo umeziswali. Umeswali salatu subhi, baada ya salatu subhi mpaka kuipata swala ya dhuhuri, hapa kuna makosa mengi binadamu unakuwa umeyatenda. Kwa hiyo unaposwali swala ya dhuhuri, ile inakuwa ni kafara ya kufuta hizo dhambi ulizozitenda kuanzia baada ya salatu subhi mpaka unapofikia wakati wa dhuhuri. Unaposwali salatu al-asr inakuwa ni kafara ya kufuta zile dhambi ulizozitenda kati ya magharibi, kati ya swala ya asri na swala ya dhuhuri. Na ndio hivyo hivyo unaposwali salatu al-maghrib, swala ile ya magharibi inakuwa ni kafara ya kufuta ile dhambi uliyoitenda kutoka wakati wa asr mpaka kufika wakati wa magharibi. Kwa hiyo ndio hali inakwenda hivyo, kila swala moja inakuwa ni kafara ya kufuta madhambi uliyoyatenda pale katikati, kati ya ile swala ya kwanza na swala ya pili. Sasa vipi kwa mtu ambaye yeye hata kuswali haswali? Maana yake ni kwamba mtu huyu ana mzigo mkubwa sana wa dhambi ambao hauna kafara ambayo itakayoweza kufanya kwamba mzigo huu ufutwe au mzigo huu upunguzwe. Ndugu zangu Waislamu, swala ni muhimu na swala ndilo jambo la wajibu, kwa sababu matendo yetu mengine hayataweza kusihi endapo kama hatuna ibada ya swala. Saumu zetu, zaka tunazotoa, sadaka tunazotoa na matendo mengine mengi tunayoyatenda mema, haya yote yanategemea msingi wa swala. Kama ikiwa kwamba msingi wa swala hatuna, haya matendo mengine tushayatia katika ishkali, matendo mengine tayari yashakuwa yana mushkil, yana matatizo, kwa sababu tumekosa ule msingi wa swala. Sasa tukija tukitazama katika utaratibu wa nyakati za swala, Qur'ani inasemaje kuhusiana na nyakati za swala? Tukiitazama Qur'ani tukufu inatuambia kwamba nyakati za swala ziko tatu kwa swala tano. Nyakati katika Qur'an zimetaja nyakati tatu kwa swala tano. Ukija katika surati Hud katika aya ya 114, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, anamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa aqimis salah wa aqimis salata tarafay an-nahar wa zulafan min al-layl.
Nimewacha kule, wanakuja hapa. Wako kule kwako. Akina Skaina hawapo hapa. Akina Skaina.
Anaambiwa Bwana Mtume kwamba simamisha swala katika ncha mbili za mchana. Watu wa tafsiri, maulamaa wametafsiri aya hii katika hizi ncha mbili za mchana zinazokusudiwa. Ncha ya kwanza ni muda wa swala ya subhi, huu ni muda wa kwanza, na ncha ya pili ya mchana ni muda wa salatu dhuhri na salatu al-asri. Kwa maana muda huu wa swala ya dhuhuri na swala ya asri unaanzia pale jua linapopinduka mpaka jua linapozama, unapoingia wakati wa magharib. Hapa wakati wa hizi swala mbili zimekwisha. Na nyakati ya tatu iliyotajwa katika aya hii, wazulafan min al-layl, na baadhi ya saa za usiku, ambapo katika saa za usiku tunaipata salatul magharibi na salatul isha, ambao muda wake unakuwa ni mmoja. Pale tu jua linapozama unakuwa ni wakati mahsusi wa salatul maghrib. Utakapomaliza kusali salatul maghrib, muda unaofuata unakuwa ni muda ambao ni mushtaraka, muda unaoshirikiana kati ya salatul maghrib na salat al-isha. Kwa hiyo hizi ni nyakati tatu ambazo zimetajwa ndani ya Qur'ani tukufu, lakini kwa swala tano. Na sio hiyo tu, bali ukija ukitazama katika Suratu Al-Isra katika aya ya 78, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia nyakati tatu za swala akisema, aqimis salata liduluki shams ila ghasaqi llail wa qur'an al-fajr. Bwana Mtume anaambiwa kwamba simamisha swala wakati wa kwanza liduluki shams, jua linapopinduka. Kwa maana jua linapopinduka, huu ni wakati wa kwanza ambapo tunapata salatu dhuhur na salatu al-asr, muda wake ni mmoja. Pale tu jua linapopinduka, huu ni wakati mahsusi wa salatu dhuhuri, na unapomaliza kusali salatu dhuhuri, muda unaokuja unakuwa ni muda unaoshirikiana kati ya asr na salatu dhuhuri. Huo ni wakati wa kwanza. Wakati wa pili ndani ya Qur'ani umetajwa ila ghasaqil layl, mpaka unapoingia usiku. Unapoingia usiku tunapata swala zingine mbili, ni salatul maghrib na salatul isha. Wa Qur'an al-fajr, huu ni muda wa tatu wa Qur'an al-fajr, na inapopambazuka al-fajr, huu ni wakati wa tatu. Kwa maana hiyo basi, sheria inakuruhusu unapomaliza kuswali salatu dhuhuri, kila kitu ukakamilisha, unaruhusiwa ukasimama ukakimu ukaswali salatu al-asr baada pia kumaliza salatu adhuhur bila ya kusubiria saa 10. Sheria inakuruhusu baada tu ya kumaliza salatu dhuhur, unanyanyuka unakimu unaswali salatu al-asri bila ya shida. Na unapofika wakati wa magharib, sheria inakuruhusu baada tu ya kumaliza salatu al-maghrib, unaruhusiwa ukasimama ukakimu na ukaswali salatu al-isha bila ya kusubiria saa 2 usiku. Sheria inakuruhusu. Kwa nini? Kwa sababu muda wake ni mmoja. Lakini tunaweza tukajiuliza swali, je, Bwana Mtume alishafanya hivyo? Bwana Mtume alishaswali katika utaratibu huo? Baada tu ya kumaliza salatu dhuhuri akanyanyuka akaswali salatu al-asri. Je, Bwana Mtume alifanya hivyo? Na baada tu ya kuswali swala ya maghrib hapo hapo akanyanyuka ikakimiwa swala ya Isha na watu wakaswali. Je, Bwana Mtume alishafanya hivyo? Jibu ndio. Bwana Mtume alishaswali katika njia zote mbili tunazozitumia. Ameswali kwa kukusanya na ameswali kwa kuachanisha. Njia zote mbili Bwana Mtume kazifanya. Kwa hiyo ukiswali kwa kuachanisha, ukaswali kwa mfano salatu dhuhuri saa 7, ukasubiria asri saa 10 jioni, hakuna shida, uko sawa. Ukaswali salatu maghrib, ukasubiria saa 2, ukaja kuswali salatu isha, hakuna shida, uko sawa, uko ndani ya muda. Na pia ukiamua kwamba nimeswali swala ya dhuhuri, hapa hapa ninanyanyuka ninakimu na swali salatu al-asri, uko sawa, hauna shida. Na unapofika wakati wa magharib, umeswali salatu al-maghrib, hapo hapo ukanyanyuka na ukakimu ukaswali swala ya isha baada ya kumaliza magharib, uko sawa, hauna shida. Kwa hiyo njia zote mbili zimefanyika na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Je, kuna ushahidi wa kuthibitisha haya kwamba Bwana Mtume alitumia hii njia pia ya kuswali kwa kuunganisha? Naam. Njoo katika kitabu Sahihu Muslim. Sahihu Muslim ni kitabu ambacho ni tegemezi, na hiki kitabu sio cha Kishia, bali ni kitabu cha madhahib za Ahlusunna wal Jamaa, na ni kitabu ambacho ni tegemezi. Hadithi inasema hivi: hadathana Abu Zubair an Sa'id bin Jubair an Ibn Abbas. Hadithi imepokewa na Ibn Abbas, na Ibn Abbas ni mpokezi mashuhuri wa hadithi, hana shaka.
Hadithi inapatikana katika Sahih Muslim juzuu la pili ukurasa wa 151. Sahih Muslim juzuu ya pili ukurasa wa 151 utaipata hii hadithi. Ibn Abbas anasema hivi: salla Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam adh-dhuhra wal 'asra jami'a bil Madina fi ghairi khawfin wala safari. Bwana Mtume aliswali katika mji wa Madina, aliswali swala ya dhuhuri na asri kwa kukusanya. Kwa maana aliswali swala ya dhuhuri akamaliza, kisha akanyanyuka akakimu na ikaswaliwa salatu al-asri katika wakati huo huo. Kulikuwa hakuna hofu yoyote wala hakuna safari. Maana kuna mwingine anaweza kukwambia kwamba kuswali kwa kuunganisha mpaka mtu uwe msafiri. Kama wewe sio msafiri hutaki kuunganisha. Hapana, hata kama wewe sio msafiri. Bwana Mtume alikuwa anaishi katika mji wa Madina, yeye alikuwa ni msafiri na ameswali kwa kukusanya. Anaishi katika mji wa Madina, yeye ni mwenyeji hapo, wala sio msafiri. Lakini hadithi inasema ameswali hivyo fi ghairi khawfin, kulikuwa hakuna jambo lolote la hofu wala safari, wala Bwana Mtume hakuwa msafiri. Ameswali kwa kuziunganisha kwa rakaa zile zile nne nne. Ameswali nne za dhuhuri, ikatolewa salamu, watu wakaomba dua, kisha akanyanyuka, ikakimiwa salatu al-asri, ikaswaliwa muda huo huo. Utaipata katika Sahihu Muslim juzuu ya pili ukurasa wa 151. Pia vile vile hadithi nyingine utaipata katika Sahihu al-Bukhari juzuu ya kwanza ukurasa wa 140. Sahihu al-Bukhari ni katika vitabu tegemezi katika madhehebu za Kiislamu. Kuna Sahihu Muslim, kuna Sahihu al-Bukhari, ni vitabu ambavyo ni tegemezi. Imekuja katika hadithi ni kwamba hadathana Jabir ibn Zaid an Ibn Abbas. Hadithi imepokewa na Ibn Abbas anasema salla nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam sab'an jamia wa thamania jamia. Bwana Mtume aliswali katika mji wa Madina, aliswali saba kwa kukusanya na aliswali nane kwa kukusanya. Saba kwa kukusanya ni vipi? Yaani aliswali magharibi rakaa tatu, kisha akanyanyuka akakimu, ikaswaliwa swala ya Isha rakaa ngapi? Nne, jumla saba. Bwana Mtume aliswali kwa kuunganisha, yani aliswali salatul magharibi ikakamilika ikaisha, kisha akanyanyuka akakimu, ikaswaliwa salatul isha hapo hapo katika muda huo huo. Na aliswali nane kwa kukusanya. Nane kivipi? Yani nane, nne salatu dhuhur na nne salatu al-asr. Bwana Mtume aliswali katika utaratibu huo. Pia kuna hadithi nyingi katika Sunan Tirmidhi juzuu la kwanza ukurasa wa 121 utaipata hii hadithi, na katika kitabu Musnad Ahmad ibn Hanbal juzuu ya kwanza ukurasa wa 223 utaipata hiyo hadithi. Pia vile vile utaipata katika kitabu Muwatta Malik, ni kitabu cha Imam Malik juzuu ya kwanza ukurasa wa 144. Utazipata hizi hadithi. Takriban kuna hadithi kama 11 ambazo hizi hadithi zimepokewa katika vitabu mashuhuri na ni hadithi ambazo ni sahihi. Hakuna hadithi ambayo mtu atakayosema kwamba ni dhaifu, haifai, kwa sababu wapokezi wake ukitazama katika hadithi wote ni watu ambao ni thika, watu ambao ni tegemezi, na ni hadithi ambazo zimeandikwa katika vitabu tegemezi vya Waislamu. Kwa hiyo ni kwamba katika njia zote mbili utakazozitumia, ukiswali kwa kuachanisha uko sawa, na ukiswali kwa kuunganisha pia uko sawa. Njia zote Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amezifanya. Ibn Abbas aliulizwa, kwa nini Bwana Mtume alifanya hivi?
Aliunganisha, aliswali salatu la dhuhur, baada ya kumaliza tu ikakimiwa salatu la asr, na baadaye ulipofika wakati wa magharib, baada ya kumaliza tu ikakimiwa salatu la isha. Kwa nini Bwana Mtume alifanya hivyo? Kwa nini aliswali kwa utaratibu huo? Ibn Abbas akajibu akasema, Bwana Mtume amefanya hivyo ili umma wake usije kupata shida, umma wake usije kupata tabu, ikafikia hatua kwamba mtu akaacha swala kwa ajili ya kubanwa na muda. Hii yote ni kwa sababu ya ibada hii ya swala hatutakiwi kuiacha wala hatutakiwi kuleta udhuru kwa ajili ya muda. Kwa hiyo ni kwamba hadithi zipo nyingi, takriban hadithi 11, na ni hadithi ambazo zinatufundisha Bwana Mtume alishafanya au alishaswali katika njia zote hizi mbili. Aliswali kwa kuachanisha kama hivi tunavyoswali, tunaswali salatu dhuhur, tunasubiria saa 10 tukaswali salatu al-asr. Njia hiyo pia Bwana Mtume kaitumia, na baada ya kuswali swala ya magharib akasubiria, baadaye akaja kuswali salatu al-isha, pia Bwana Mtume njia hiyo kaitumia. Pia akatumia njia, unaswali salatu dhuhur, unamaliza, unatoa salamu kila kitu, kisha unanyanyuka, unakimu, unaswali salatu al-asr katika muda huo huo. Bwana Mtume pia njia hiyo ameifanya kwa ushahidi huu ambao tumeutoa. Bwana Mtume alikuwa sio msafiri, wala kulikuwa hakuna udhuru wowote, wala kulikuwa hakuna mvua ambayo hizi ni sababu zimetajwa ya kukusanya swala, bali Bwana Mtume alikusanya katika hali ilikuwa iko sawa, hakuna mvua wala hakuna hofu yoyote wala hakuwa msafiri. Bwana Mtume ametufundisha utaratibu huo. Kwa hiyo njia zote hizo tutakazozifanya tuko sahihi. Kwa hiyo madhhabu ya Shia moja kabisa wanatuhumiwa hilo kwamba Mashia wao wanaswali swala za safari, kwamba wao wanaunganisha, wakiswali swala ya dhuhuri wanaswali na asri, na wakiswali swala ya magharibi wanaswali na isha, wanaswali swala ya safari. Ndugu zangu, hadithi ziko wazi kwamba utaratibu huu sio kwamba mtu mpaka uwe na safari, bali unaruhusiwa hata unapokuwa wewe haupo safarini, wala hakuna hali ya mvua, wala hakuna udhuru mwingine wowote. Sheria inatufundisha. Kikubwa ni kwamba Waislamu tusome, na kwa bahati nzuri hii mada vitabu vyake hapa vipo vya Kiswahili, utakwenda kusoma mwenyewe, utapata faida kubwa sana. Hapa nimezungumza kwa uchache sana, lakini utakuja kuipata mada hii kwa urefu zaidi. Tuna vitabu hapo vya Kiswahili imeandikwa kukusanya kati ya swala mbili. Hiki kitabu ukikipata, nenda kakisome kwa utulivu sana, utapata ushahidi mwingi mno kwa kupitia Qur'ani tukufu na kwa kupitia hadithi za Bwana Mtume, tena katika vitabu tegemezi na kwa wapokezi ambao ni tegemezi. Insha Allah tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe afya njema na pia vile vile tuweze kuitekeleza ibada yake ya swala katika wakati uliopangwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahsantum Sheikh Salim Maulid kwa kutufahamisha kile ambacho kina utata katika watu. Swala ni swala tano za Waislamu, ila kila mmoja anavyoswali, lakini lengo madhumuni ni kufika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hebu angalia unaofundishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume amefundisha kusali kwa kuachanisha au kwa kupatanisha. Kwa hiyo lolote utakalolifanya kati ya hayo mawili inafaa. Naam, ili nisipoteze muda, mada yetu ya tatu, fadhila za mwezi mtukufu wa Shaabani. Leo ni mwezi 30 Rajab. Kwa hiyo kesho tutakuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Shaabani. Ngoja tumkaribishe shekhe aweze kutupa nafasi, kutupa faida kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Shaabani. Falyatafadhal Sheikh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على Muhammad wa ali Muhammad.
Sala Muhammad.
Ndugu zanguni, ni wazi kabisa kwamba swala la kuhusiana na saumu ukiliangalia kwa njia moja au nyingine, utakuta kwamba Waislamu wana ikhtilafu katika swala hili, na hasa tukija kuzungumzia swala zima la namna ya mtu kupata futari jioni ile baada ya magharibi. Wako ambao wanafuturu baada ya jua tu kuzama, na wako ambao wanafuturu giza likiingia. Hizi ni ikhtilafu, lakini tumewahi kujiuliza kwamba kwa nini ikhtilafu hizi zipo. Ikhtilafu ziko nyingi sana. Ikhtilafu kuhusiana na masuala ya kufuturu na saumu kwa ujumla. Kuna ikhtilafu kuhusiana na swala zima la swala la kuchukua udhu mathalani, lakini pia hata ikhtilafu za mfumo wa ibada ya sala. Leo kuna watu ambao wanaposali wanafungia mikono kifuani, wako wanaosali wanafungia mikono tumboni, wako wanaosali wanaachia mikono. Katika udhu, wako watu ambao katika Uislamu wakichukua udhu miguu wanapaka, wako ambao Waislamu wakati wa kuchukua udhu miguu wanaosha. Tumewahi kujiuliza hizi ikhtilafu zimetoka wapi na ni njia gani ambayo itatusaidia kutoa ikhtilafu hizi? Je, Mtume alifanya matendo haya katika tofauti hizi? Ni kweli Mtume katika mfumo wake wa udhu alikuwa anapaka miguu au alikuwa anaosha miguu? Ni kweli Mtume katika ibada yake ya sala alikuwa anafunga mikono au alikuwa anaachia? Ni kweli Mtume alikuwa anafungia kifuani mikono? Kitu gani kitatusaidia ili kutoa ikhtilafu hizi? Waislamu wanasema ili kutoa hizi ikhtilafu tutafata Qur'ani na Sunna, kwamba Qur'ani na Sunna ndio zitakazotusaidia kututengenezea mazingira kuto kuwepo hizi ikhtilafu, kwamba Mtume amesema inni tariku fikum thaqalain kitab Allah wa sunnati, kwamba Mtume ameacha vitu viwili vizito, Qur'ani na sunna zake, kwamba ukipata Qur'ani na sunna basi huwezi kupata hizi ikhtilafu. Lakini swali linakuja, ukichungua hizi ikhtilafu zimezaliwa na sunna, zimezaliwa na hadithi. Kwa ina maana hii hadithi ya Mtume haijaweza kufanya kazi kwa sababu haijaweza kutoa ikhtilafu, bali imezidisha ikhtilafu. Kumbe ina maana haya maneno ya Mtume ndio yamepelekea kupatikana hizi ikhtilafu. Sasa inakuwaje hapa? Ndugu zangu, baada ya maulamaa kupitia hadithi hii walisema ni hadithi dhaifu ambayo Mtume hakuizungumza. Na yeyote katika Uislamu kama ana ushahidi wa usahihi wa hadithi hii alete. Kwa yeyote ambaye anaamini kwamba hadithi hii ni sahihi, kwamba Mtume alisema ametuachia Qur'ani na sunna zake kama mwongozo ambao utakotufanya tuingie katika mfumo mmoja wa kiibada na katika mfumo mmoja Mtume aliokuwa nao mambo yetu ya dini, kama anatuletea ushahidi athibitishe hadithi hii ni sahihi, aje tutampa zawadi nono. Lakini utafiti unaonyesha kwamba hadithi hii ni uongo, wala Mtume hajaizungumza, kwa sababu hata ukiiangalia katika maana hadithi hii unaona wazi kabisa vilivyowagawa Waislamu ni suna, ni hadithi ndio zimewagawa Waislamu. Kwa Mtume hawezi kuacha kitu ambacho kinawagawa Waislamu, kwa sababu yeye mwenyewe ameshatutahadharisha kwamba umati wake utagawanyika makundi 73, 72 motoni isipokuwa kundi moja. Na ukaangalia makundi haya 73 yanazalishwa na hadithi. Kwa inakuwaje Mtume atuhadharishe kwamba tuepukane na haya makundi 73 isipokuwa kundi moja, alafu atuletee hadithi au atuletee mfumo ambao
Mengi tofauti, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo utafiti unaonyesha hadithi hii si sahihi, na yeyote ambaye ana ushahidi kwamba hadithi hii ni sahihi atuletee, tutampa zawadi nono. Kwa hiyo hii hadithi haina mashiko na hatuwezi kuitegemea. Tunabaki na hadithi moja tu ambayo itakuwa ni mwongozo na ambayo Mtume ameweza kuizungumza. Mtume anasema katika hadithi nyingine, inni tariku fikum athaqalain kitab Allah wa ahla albayt, kwamba ameacha vitu viwili vizito, Qur'ani na watu nyumbani kwake, kwamba mkivipata vitu hivi viwili vizito hamtapotea kamwe. Huu ndio mwongozo na hii ndio hadithi sahihi. Rejea vitabu kama vile Sahihi Muslim, Sahihi Tirmidhi na vitabu vingi vinavyotegemewa katika upande wa hadithi. Hadithi hii imo na wameisahihisha na kusema kwamba ni hadithi sahihi. Ama hadithi inayosema kitabu Allahi wa sunnati haijathibiti sahihi yake, na kama yupo anayesema ni sahihi aje na ushahidi huo atueleze, lakini hadithi haina mashiko. Kwa tunabaki na hadithi moja tu sahihi ambayo Mtume amesema ametuachia vitu viwili vizito kama mwongozo, Qur'ani na watu wa nyumbani kwake. Basi hii ndio hadithi sahihi iliyothibiti katika vitabu vikubwa vya kihadithi. Kwa hiyo Waislamu wanapaswa waweze kushikamana na Qur'ani na watu nyumbani kwake kama hadithi inavyoeleza. Ndugu zangu, ni wazi kabisa tutaingia katika mwezi wa Shaabani. Katika moja ya ibada muhimu na za msingi ni saumu. Saumu ni moja ya ibada muhimu sana, ni ibada ambayo katika hadithi inaeleza kwamba Mwenyezi Mungu tu ndiye anayesimamia malipo ya saumu. Asaumu li wa ana ajzi bi, kwamba saumu ni yangu na mimi ndiyo ambaye naitolea malipo. Kwa lugha nyingine, maandalizi ya malipo ya saumu ni Mungu tu ndiye anayafanya, kwa kiwango ambacho ukiangalia matendo mengine unakuta wazi kabisa kwamba malaika ndio wanaosimamia swala zima la nini, la kuandaa malipo ya ibada. Lakini kwenye upande wa saumu unaona kabisa kwamba hapa Mwenyezi Mungu aliweza kuonyesha wazi kwamba yeye tu ndiye anayeshughulikia masuala kama hayo. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba saumu ni ibada kipekee. Saumu ni ibada ambayo kila mmoja anapaswa ichukulie kwa umuhimu wake zaidi. Ndugu zangu, katika baada ya riwaya kwamba mwenye kufunga siku moja tu katika mwezi huu wa Shaabani unaokuja, basi malipo yake ni pepo. Kuna mambo kama matatu ya msingi sana kufanya katika mwezi huu unaokuja wa Shaabani. La kwanza ni saumu, la pili ni kufanya istighfar, la tatu ni sadaka. Kwa hiyo tujitahidi sana katika masiku yanayokuja ya mwezi wa Shaabani kutekeleza haya mambo matatu, kwa maana ya kwamba kutekeleza saumu kama sunna, sio wajibu, lakini malipo yake ni makubwa sana. Lakini pia ni swala mazima kufanya istighfar, lakini pia kutoa sadaka. Yako mengi sana kuhusiana na mwezi mtukufu unaokuja huu wa Shaabani. Waja wema walikuwa wanafunga miezi hii miwili kwa ukamilifu, Rajabu na Shaabani, wakifunga yote kwa pamoja. Na ukiweza kufunga ni vizuri, kwamba ukiweza kufunga mwezi mzima wa Shaabani kama sunna, ruhusa ipo na malipo yake ni makubwa mno, kama vile ambavyo pia mwezi wa Rajab sunna kuweza mtu kufunga, malipo yake ni makubwa. Kwa hiyo ni vyema sunna kama hizi tuziache, kwa sababu katika mwaka zinakuja mara moja tu, na kwa kiuhalisia tutambue kwamba thamani ya kila mja ni pepo, na pepo huwezi kuipata isipokuwa kwa njia moja nyingine zidishwe na matendo kama haya ya ibada ya sunna. Kwa hiyo ndugu zanguni, ni vyema kuhakikisha kwamba ibada kama hizi zisipite tu, basi ikiwezekana baada ya siku mbili siku tatu funga, kwa sababu sunna katika mwezi kama huu imeweza kuwa imekuja katika mazingira mazima msisitizo. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kutekeleza sunna katika mwezi huu wa Shaabani unaokuja insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Sheikh, asante kwa kutupa fadhail za mwezi mtukufu wa Shaaban.
Mwenye kufunga mwezi mtukufu.